Unasababishwa na mitazamo tuliyojenga kwenye akili zetu. Kwa hiyo tukasema mitazamo ndiyo inayotofautisha watu jinsi wanavyoona ukweli. Kuna watu wanaamini jambo fulani ni kweli na wengine wanaamini hilo jambo si kweli. Kitu kinachofanya watu waone utofauti katika mambo manake ni mitazamo ambayo imo ndani ya akili yao. Nakumbuka na hii mitazamo inajengwa kwenye akili. Mitazamo, hakuna mtu ambaye anakuja duniani anazaliwa na mtazamo. Kwa hiyo mitazamo yote tulionayo kuhusiana na maisha manake imejengwa ndani ya akili zetu kupitia taarifa, kupitia mawazo, kupitia vitu tunavyoviona, tunavyovisikia kutoka kwenye mazingira. Kwa hiyo pia mtazamo tumesema ni mtazamo pia ni jinsi namna mtu anavyotafsiri matukio. Kwenye maisha tunakutana na matukio mengi, tunakutana na vitu vingi. Kwa hiyo namna tunavyotafsiri matukio, namna tunavyotafsiri hali, namna tunavyotafsiri vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye maisha, hivi vitu vinawezeshwa na mtazamo ambao tuko nao kwenye akili zetu. Kwa hiyo pia mtazamo ndio unaomwezesha mtu kuamua au kuchukua hatua kulingana na hali, kulingana na vitu ambavyo anakutana navyo kwenye maisha. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza akutane na changamoto katika maisha, akaichukulia ile changamoto, akaitafsiri au akaelewa ile changamoto kama ni njia ya kuweza kujifunza, lakini